Block 89.
Lakini pia on the other side Mkubwa Fella una play part kama sio tu meneja lakini ni kiongozi kwa wasanii, jumla ya wasanii wote tukiwa tupo kwenye festival, Wasafi Festival, sawa?
Naam. Naam.
Nataka kujua ni challenges gani ambao wewe huwa unapitia kutoka kwa wasanii, kwa sababu wale ni watu wazima na siku zote kwa control watu wazima kidogo inakuwa kipengele. Ni challenges gani ambazo unapitia sana?
Mimi naweza nikasema kwamba napitia challenge nyingi sana, na ukiangalia sana upande wa ujue msanii au talent ni nusu ya uchizi. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza kumuona mtu anafanya pale jukwani ukajua labda akili yake, kumbe akili ile ya matokeo anayoyaona pale.
Yeah.
Kwa hiyo lazima mtu kabla hajapanda unamwambia, baada ya kupanda unamwambia, kafanya vizuri unamwambia, kafanya vibaya vile vile unamwambia.
Unamwambia.
Naam.
Na okay.
Na huwa unawaambiaga watu ambao wanazingua kwenye stage kwamba mzee leo, unamwambiaga direct pale pale.
Kama kawaida, kama Mwanza nilimwambia Nasibu wewe alivyoanza iweke iweke, nikamwambia mtihani huo.
Ehe.
Anatingisha nywele iweke iweke, nikamwambia wewe tulia.
Mtihani huo.
Sio?
Nakubali, nakubali big
Naam.
Yeah.
time.
Mkubwa, labda mimi nikupongeze. Diamond Platnumz ni kijana ambaye ukimwona kwa nje unahisi ni mtu ambaye anadharau, ni star and stuff like that, lakini wasanii wengi ambao wamepita chini ya mikono yako ni watu ambao wana adabu sana. Yaani anavyokutreat mpaka unaogopa kwamba ni mimi huyu huyu.
Naam.
Me, I want to know, mpaka unaamua kumchukua mtu kumweka chini ya mikono yako, huwa unaangaliaga nini sana?
Ndio. Kwanza discipline. Alafu Nasibu hiyo kajaliwa. Ila ukitaka kutafakari au ukitaka kumsoma kwenye magazeti yetu haya ya biashara, utamwangalia Nasibu kwa mpango huu, mpango huu, mpango huu, alafu utamtoa kwenye ubinadamu. Lakini ukiwa naye karibu, mwisho siku unajua kwamba bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu huyo mtu. Alafu vile vile mimi nimependa kwa sababu ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kuna wasanii wengine sio wafanyabiashara. Wengine wanatafuta labda mabebi, wengine wanatafuta tupate hela angalau mjini tuonekane.
Mm.
Hey.
Wengine wanatafuta umaarufu.
Sahihi.
Kabisa.
Sawa.
Sasa tukirudi nyuma kipindi cha mwanzo kabisa unamchukua Nasibu, uliwahi kuona kwamba atafikia sehemu aliyofikia hivi sasa?
Naam.
Yani turudi, yani hata ukianza upya.
Mimi kikubwa kwanza ni swali langu wakati huo Nasibu tuko na Tale, nilimwambia Nasibu, na wewe umekuja kujipanga kuja kutuvua nguo?
Okay.
Akasema mkubwa, mimi sitaki nikuvue nguo, mimi nataka tufanye kazi. Kwa sababu nilivuka nguo sana. Kwa hiyo sasa nikamwambia unataka na wewe uje kunivua nguo wa mwisho? Akanambia hamna mkubwa. Na ndio maana kweli leo tuna sisi kwa sisi kama sisi mimi na Tale tuna miaka 9 sasa hivi.
Nice.
Ukiangalia mwaka mmoja wa mheshimiwa mwenzetu yule.
Yeah.
Yes.
Lakini unajua, speaking from experience ambayo uko nayo kwa umeweza kumuinua msanii mdogo, tunaona mpaka sasa hivi
Naam.
King.
he's the topest artist, unanielewa? Yani msanii mkubwa sana Afrika pamoja na duniani pia, sio?
Naam. Naam.
Tumeona hizo process zote. Sasa unakaa unajiuliza vipi kwa hawa wengine wa chini ambao wanapita kwenye mikono yako?
Labda mimi nikwambie kitu. Kwanza uwe tayari msanii kufanya kazi. Alafu uangalie kigezo unachokifanyia kazi yako. Unatafuta hela ya ugali, unatafuta maendeleo, unatafuta kujulikana tu. Kwa hiyo ukitaka maendeleo ndo lazima utakuwa kama Nasibu. Lakini unataka kutafuta labda hela ugali tu ndo hao utawaona baada ya milioni 2 basi mkubwa anatudhulumu. Mimi nakaa pembeni. Nikikaa pembeni unawaona mwenyewe. Sitaki kuzungumza sana, tunazungumza vipi? Muleba muleba.
Leba jamani.
Block 89.